Haleluya. Haleluya. Makofi kwa Mungu. Tumsifu Yesu Kristo. Kwanza kabisa nawatakieni heri ya sikukuu ya kuzaliwa Bikira Maria. Tumpigie makofi tena kwa Mungu. Pia tumsalimie jirani yako, heri ya sikukuu. Wamefurahi kweli? Tumsifu Yesu Kristo. Leo tunasherehekea sikukuu ya kuzaliwa Bikira Maria Mtakatifu. Niulize swali ya kwanza. Sawa. Umeleta zawadi gani kwa mama? Eh? Zawadi gani? Sisi wenyewe. Nasema nia yetu ndio ni zawadi. Ni mizigo, sio zawadi. Tumsifu Yesu Kristo. Kwa hiyo hatujaandaa zawadi. Sasa mume wako anasherehekea kuzaliwa yake leo. Sasa utaleta utarajia nia zako? Eh? Hapana. Na mume wako nini anasherehekea sikukuu yake? Sasa utakuja nini? Sasa utakuja nia zake, atamchapa, si ndio? Tumsifu Yesu Kristo. Sasa mama pia anatarajia kupokea zawadi zetu kutoka sisi, si ndio jamani? Sasa tujiandae kunini kupatia zawadi kubwa kwa mama wetu Bikira Maria. Haleluya. Haleluya. Tukitafakari kuhusu Bikira Maria na maisha yake, tunaona yeye ametufundisha mambo mengi katika maisha yetu. Sisi tunapenda kufikia kwa Yesu. Wangapi wanataka kwenda mbinguni? Wote. Mkono nyingine iko wapi? Iko kwa shetani. Ukiniuliza nitaweka hivi. Ehe, tupige makofi kwa Mungu. Sasa swali ya leo ya sherehe, usipige kelele. Sisi tunafikaje kwa Yesu? Hapa Kanisa Katoliki linatukumbusha tunafika kwa Yesu nje ya Mama Maria. Tunafika kwa Mungu, tunachagua nje ya Mama Maria. Kwa njia ya Mama Maria tunafika kwa Yesu. Tumsifu Yesu Kristo. Kama sisi tunataka kupanda juu, tunachukua ngazi, si ndio? Ndio. Kanisa Katoliki linasema Bikira Maria ni ngazi kufikia kwa Yesu kwa mbinguni. Sasa bila Bikira Maria, bila mama wangu, mama wako, hatuwezi kufika wapi? Kwa mbinguni kwa Yesu. Tumsifu Yesu Kristo. Sisi sote tunatarajia kufika mbinguni. Sasa hatuwezi sisi pekee, sisi tunataka msaada wa maombezi ya Bikira Maria katika maisha yetu. Kwa hiyo sisi tuweke au tuandike kwenye moyo wetu, kwa njia ya Bikira Maria, kwa njia ya mama wangu mimi nitafika kwa Yesu Kristo. Sisi tunaleta maombi, nia mbalimbali mbele ya Mungu, lakini nikuambie njia ya rahisi kufikia kwa Yesu hapa ni Bikira Maria. Mama Maria tunampatia nia zetu kwa nini? Nia zetu na maombi yetu kwa njia ya Mama Maria tunafikisha maombi yetu, nia zetu kwa Yesu, itafika haraka kuliko sisi tunamwambia Yesu unisaidie. Mwambie Bikira Maria, Bikira Maria utuombee mbele ya Mungu. Sasa Bikira Maria ataanza kutusikiliza na ataleta au atapeleka maombi yetu mbele ya Mungu. Kristo tumaini letu. Wangapi wanasali rozari ya Bikira Maria? Wangapi? Nione vizuri. Hata masista. Tumsifu Yesu Kristo. Haleluya. Kila siku wangapi wanasali? Semeni kweli tu. Hakuna mtu anasimama na fimbo. Sawa? Sisi ni Mungu tu. Ehe. Kila siku 2, 3, 4, 5, 6, watoto 7, 8, 9. Chini ya 10 tu. Tumsifu Yesu Kristo. Kristo. Wengine mnasali mara moja moja. Mkipata shida, changamoto, mnakumbuka mama au hapana? Hata hapana, ukumbuki mama. Kristo tumaini letu. Wapendwa, kama nilivyosema, njia ya kufikia kwa Yesu ni Mama Maria. Maana yake sisi tunapaswa kusali rozari kila siku. Kwa njia ya kusali rozari ya Bikira Maria, sisi tunabeba maombi yetu, nia zetu kwa Yesu. Sio sisi tunasali au tunamwomba Bikira Maria kwa njia ya kusali rozari. Sisi katika rozari tunatafakari kuzaliwa ya Yesu, maisha ya Yesu, mateso ya Yesu na ufufuko wa Yesu Kristo. Tumsifu Yesu Kristo. Tunatafakari Salamu Maria, umejaa neema, Bwana yu nawe, umebarikiwa kuliko wanawake wote, na Yesu mzao wa tumbo lako amebarikiwa. Iko kwenye Biblia au? Wapendwa, sehemu ya kwanza ya Salamu Maria imechukuliwa kutoka Biblia, Injili ya Luka sura ya kwanza aya 39 hadi 45 tunasoma. Ye Mama Maria anatembelea nyumba ya Elizabeti na akasema kwa sauti kubwa, umebarikiwa kuliko wote, kuliko wanawake wote, naye utakayemzaa amebarikiwa. Tumsifu Yesu Kristo. Tumsifu Yesu Kristo. Sehemu ya kwanza sisi tunasali au tunarudia neno la Mungu. Sisi labda sisi tulifikiri mara nyingi, kwa nini tunarudia Salamu Maria mara kwa mara kama mara 53? Kwa nini tunasali hivi? Kwa hiyo Yesu anatuambia, tunaona Bikira Maria alipotembelea nyumba ya Elizabeti alienda na Roho Mtakatifu, alienda na neema ya Mungu. Sisi pia tunaposali neno hilo, Salamu Maria, umejaa neema, Bwana yu nawe, umebarikiwa kuliko wanawake wote, na Yesu mzao wa tumbo lako amebarikiwa. Sisi tunaposali mara moja, sisi tunajazwa na Roho Mtakatifu na neno la Mungu na neema ya Mungu. Kama mnaamini au amini, ndio ni ukweli na ndio ni utaratibu ya kusali rozari. Tumsifu Yesu Kristo. Mmesema mnataka kufika mbinguni. Sasa hakuna njia ya rahisi kufika mbinguni, njia moja tu, kwa njia ya Bikira Maria na watakatifu. Sasa sisi tunakataa kusali rozari Bikira Maria. Kumbukeni, shetani.
Katika maisha yetu, kwa sababu shetani anaogopa kusali rozari. Tukiswali rozari tunaita jina la Yesu. Ubarikiwe kuliko wote na Yesu, na Yesu tunasema mara 55 jina la Yesu katika rozari. Tumsifu Yesu Kristo. Kristo. Wapendwa, tuwe na upendo kwa Mama Maria, mama wetu. Tukipata shida, changamoto, tumkimbie kwa mama. Nimeona picha ya nini? Nimeona Bikira Maria yupo na mishuma. Sasa sisi tukienda na imani kwa Bikira Maria na tunaweka maombi yetu, sala zetu kila siku, Mungu anatubariki kwa njia ya maombezi ya Bikira Maria. Tumsifu Yesu Kristo. Mimi nakumbuka mama yangu na baba yangu nyumbani. Hawa wanaamka asubuhi alfajiri wakati sisi watoto tunalala. Sasa hawa wanaamka na wanasali rozari nzima na wanasoma Biblia takatifu. Baada ya kusali wanaandaa kwenda wapi? Kwa kusali, kuhudhuria misa takatifu ya kila siku. Tumsifu Yesu Kristo. Mimi nataka kuambia hawa wamenifundisha kwamba sisi au mimi tunatakiwa kuanza siku pamoja na Mungu na mama wa Yesu na Yosefu. Kristo tumaini letu. Wapendwa, wamenifundisha kuanza kila siku na Mungu na maombezi ya Bikira Maria na Yosefu. Haleluya. Haleluya. Kwa sauti haleluya. Haleluya. Wapendwa, sisi pia tunatakiwa kuanza siku na Mungu wetu na maombezi ya Bikira Maria. Na sehemu nyingine mimi nimewaiona mama yangu anaposafiri anachukua sio earphone yake, anachukua rosari yake, alafu anasali hadi kufika huko nini sehemu anapoenda, na anaporudi pia anabeba rosari yake na anasali hadi anafika salama nyumbani. Tumsifu Yesu Kristo. Nimewaiona watu wengi wanapoingia daladala, wanapoingia basi, wanachukua nini kwanza? Tuna enjoy. Si ndio? Tumsifu Yesu Kristo. Kristo. Sasa haya muziki yote itakuharibu. Na lakini unapobeba rosari yako na kusali na kumwita au kumkaribisha Yesu kwa njia ya sala ya rosari, Mungu anatulinda na Mungu anatutunza na Mungu anatusaidia kufika salama. Kristo. Hadi jana ilikuwa hivi. Sasa kuanzia leo tuanze kusali rosari, tuanze kumwomba maombezi ya Bikira Maria ili tufike salama kwa Mungu. Tumsifu Yesu Kristo. Wapendwa, tusiaibu kubeba rosari yetu. Mimi nimewaiona watu wengi hapa kama wanasali, kama wanabeba, wanaficha rosari yao. Wanafikiri watu wengine walipomwona nani watajisikia vibaya. Hapana, tunamshuhudia Mungu kwa njia ya sala zetu. Kristo tumaini letu. Wapendwa, mimi pia nimejifunza kutoka mama yangu na baba yangu kwamba mimi pia ninaposafiri, mimi pia ninapoenda nje, ninachukua rosari yangu na kusali. Niliporudi, nilipoanza safari yangu kutoka nyumbani kwangu, nimechukua rosari yangu, nimeanza kusali hadi nafika hapa. Kwa sababu gani?
Kwa sababu Mungu anataka sisi sote kumjua Yesu, kumtambua Kristo na kumfuata Kristo na kumfikia Yesu. Haleluya. Haleluya. Wapendwa, tusiache rozari pembeni. Watu wengi wanavaa rozari yao kama staili. Wanaweka nje lakini hawasali. Wanaweka msalaba kubwa hapa kifuani lakini hawasali. Hao wote wanataka kuonyesha mimi ni Mkristo au mimi nasali Katoliki, sijajua. Wapendwa, tunapovaa rozari yetu tunatakiwa kusali. Haleluya. Na pia kumbukeni kama nilivyosema, tunaposali Salamu Maria moja, Mungu anakuja kutusaidia, Mungu anatusikiliza maombi yetu. Na shetani anatoka kwa sababu ya sala ya rozari, sala ya Salamu Maria. Mkianza kusali rozari kila siku, utaona mabadiliko katika maisha yako. Mungu anasema usiache mama, ukimwacha mama pembeni huwezi kupokea baraka zake. Wapendwa, kwa hiyo tuchangamke na tujue mimi ninasaidiwa na Mama Maria kufikia kwa Yesu. Haleluya. Haleluya. Wangapi wanasali nyumbani kama baba, mama na watoto? Kama familia. Kama familia, baba, mama na watoto kila siku. Watoto wote mmejifunza kusema uongo? Eh? Hapana. Watoto wazuri? Watoto, watoto. Aha, watoto, watoto. Ah, sauti haitoshi. Watoto, watoto. Marafiki wa Yesu. Ehe, mara mbili. Tumsifu Yesu Kristo. Kristo. Wapendwa, tunatakiwa kusali rozari kama familia pia. Kila mmoja anasali rozari yake na pia wanasali kama familia, baba, mama na watoto. Na tusome pia Biblia takatifu nyumbani. Tutaona mabadiliko katika maisha yetu na familia zetu. Shida zetu, sababu yetu tunasema, Father, hatuna muda kusali, hatuna muda kukaa pamoja, si ndio? Sisi tuna muda kuangalia video, tunachati, tunafanya kila kitu, lakini tunasema mimi sina muda. Nilipoenda jumuiya fulani kwetu kwa misa ya mavuno, nimeuliza wakina baba, wakina mama wako wapi? Walikuwa wachache sana. Niliuliza wako wapi? Amesema Father, wana dharura na wana nini, wengine wameenda kazini. Sasa niliuliza, sasa Mungu akija na Mungu anataka kuwaona, kuwabariki, sasa watamwambiaje? Mimi sina muda Yesu, basi uje siku nyingine. Tutasema hapana. Wapendwa, tuwe na muda. Sasa tumepata nafasi. Kwa mfano, paroko ameshapanga siku ya leo kutupatia baraka kwa njia ya neno la Mungu na kuabudu Ekaristi Takatifu na misa takatifu. Sasa kweli tunatumia nafasi hii kwa ajili ya kupata baraka zake, kujifunza mambo mengi ya Mungu, au sisi tunakaa tu na tunarudi nyumbani bila kitu? Wapendwa, tukitoka hapa tuwe na kitu cha Mungu. Tusitembee au tusirudi bila kitu, bila baraka ya Mungu. Haleluya. Haleluya. Wapendwa, leo tunaposherehekea sikukuu ya kuzaliwa Bikira Maria, nimeuliza zawadi gani umeandaa?
Umesema hakuna kitu. Zawadi naweza kumpatia kusali rosari kila siku. Tumsifu Yesu Kristo. Mmekubali? Mmekubali? Sasa Bikira Maria anatusubiria kupata zawadi zake. Tusali kila siku bila kuchoka, tusali rosari kila siku na tumpigie nini, tumombe Bikira Maria nia zetu na maombi yetu tuweke yote katika moyo wake, ili Mama Maria afikishe kwa Yesu. Haleluya, haleluya. Wapendwa, tusichoke kusali rosari. Tukianza kuchoka, tutaona mabadiliko katika maisha yetu. Kwa mfano, mimi mwenyewe najua, mimi nilikuwa nasali kila asubuhi, kila asubuhi ninasali rosari. Sasa wakati ule nilipata changamoto, nilipata bisi kidogo kidogo. Sasa niliacha kusali rosari. Sasa siku za mbele nimeona kuna shida ipo katika maisha yangu. Mimi sina amani, sina furaha. Sasa nimegundua shida ni wapi? Ni wapi? Mimi niliacha kusali rosari na kusoma Biblia. Tumsifu Yesu Kristo. Tumsifu Yesu Kristo. Kama umeshazoea bila kusali rosari, kusoma Biblia, utakuwa hauna shida. Kwa sababu gani? Shetani anajua wewe ni nje yangu ya shetani. Kwa hiyo shetani afanye kazi katika maisha yako, kwa sababu wewe usali, wewe uendagi kanisani. Sasa shetani anajua wewe ni hivyo hivyo. Sasa shetani akusaidii nini? Akusumbui. Lakini Mungu anakutaka, Mungu anataka sisi sote. Maana yake tusipotee kutoka Mungu. Tusome Injili ya Yohane sura 3 aya 16. Tunasoma Injili ya Yohane sura 3 aya 16. Maana Mungu aliupenda ulimwengu hivi hata akamtoa mwana wake wa pekee, ili kila amwaminie asipotee, bali awe na uhai wa milele. Wapendwa, Yesu amekuja hapa duniani kutupatia wokovu, kutuokoa kutoka dhambi zetu. Sasa tufungue moyo wetu kwa Mungu. Tusichoke kumrudia kwake, tusichoke kumsikiliza Yesu, bali tuendelee kusali rozari, tuendelee kumtafuta Yesu katika maisha yetu kwa njia ya maombezi Bikira Maria. Wapendwa, tusali rozari, tumpende Mama Maria, tusisahau kumpa zawadi ya kila siku ambaye ni rozari takatifu. Tumsifu Yesu Kristo. Tumsifu Yesu Kristo. Wote wanaye rozari? Wote wanaye rozari? Mnatakiwa kuvaa na pia mnatakiwa kusali. Tuko pamoja? Tuko pamoja? Mama anatusikiliza. Mama anatusikiliza. Sasa mama anasubiria kwa sisi sote nini kupata zawadi zake. Lazima kabla unalala leo mnatakiwa kusali rozari. Wangapi watasali? Tusisahau kumpa zawadi, sawa? Mmekubali wote, si ndio? Mama amesema ndio, mama ameona. Haleluya. Haleluya. Naomba tufumbeni macho.